Maswali yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize na Kajala kuweza kurudiana. Unajua, kabla ya kurudiana Harmonize alikuwa akifanya vitu vingi vingi sana ambavyo viliweza kumshawishi Kajala aweze kurudi kwake. Lakini pia ukiangalia aliweza kuweka bango lile la Kajala, lakini pia aliweza kununua gari aina ya Range ya kwanza, na kwa maelezo ya wambea ambao waliweza kutupa taarifa kwamba ile Range ya kwanza iliweza kukataliwa, lakini pia Harmonize akaongeza Range ya pili, lakini hii akaweza kuongeza kitu kingine ambacho ni special kabisa, akaweza kuweka plate number ya jina la Kajala. Of course watu wengi walipendezwa na iko kitu ambacho alikifanya Harmonize, lakini pia wengine wakaanza kumsema kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa Harmonize amefanikiwa kumrudisha Kajala, lakini maswali yamekuwa ni kwamba je, Kajala ataweza kupokea kile ambacho aliweza kuandaliwa na Harmonize, kwa maana ya kwamba ataweza kupokea zile gari ambazo aliweza kununuliwa, lakini pia kulikuwa na cheni ya thamani pia Harmonize aliweza kununua, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo Harmonize aliweza kuviandaa, lakini vyote vikasemekana kwamba ameweza kuvikataa. Lakini kwa mara ya kwanza leo Kajala ameweza kulipokea lile gari ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje anaweka namba ya Kajala kwenye gari yake, lakini pia Harmonize alidai kwamba hiyo gari ni ya Kajala, na rasmi kabisa kwa mara ya kwanza Kajala ameweza kulipokea gari hilo, kwa maana kwamba ameweza kuliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuweka video ambayo unaoiona hapo sasa hivi. Nadhani huyu ni rafiki yake Kajala, amemshuti video hii hapo akaweza kuweka kwenye Insta story yake. Inamaanisha kwamba lile gari ambalo aliweza kuandaliwa kwa upande wake tayari amelikubali kwa sababu ni kwamba tayari wamerudiana sasa hivi. Kwa sasa hivi tunaambiwa tu kwamba Harmonize na Kajala wanakula zao bata, lakini pia Harmonize amefanya kitu ambacho watu wengi wameweza kushangaza, kwa sababu sasa hivi Harmonize ameweza kumpa cheo pale Konde Gang Kajala, na sasa hivi anasimama kama meneja, moja ya meneja ambaye pia yuko pale Konde Gang. Na taarifa hii tulipata pia kupitia page ya Instagram ya official manager wa Harmonize ambaye ni Chopa. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi, watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwamba sasa hivi penzi limerudi kwa kasi kubwa, kwa sababu watu walikuwa wakimbeza sana Harmonize kwamba ni mshamba wa mapenzi na vitu kama hivyo, lakini ameweza kufanikiwa kumrudisha Kajala. Kwa upande wake ni faida kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akieleza sana kwamba anampenda, lakini pia anatamani kurudiana naye na ikiwezekana aweze kufunga ndoa na vitu vingine viweze kuendelea, lakini pia kuzaa watoto na kutengeneza familia. Sasa hii kwa Harmonize ameweza kufanikiwa. Tunaweza kusema kwamba tusubiri kile ambacho Harmonize alikuwa akizungumza kwamba akipata nafasi ya pili ya kurudiana na Kajala atafanya vitu kama hivyo. Sasa tuone, je, Harmonize ataweza kutimiza zile ahadi zake ambazo aliweka kabla ya kurudiana naye Kajala. So hizo ndo story ambazo kwa sasa zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako niachie comment, lakini pia endelea kusubscribe kama bado, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.
Mtaja kwamba Kajala sasa hivi ni manager wa Konde Gang official.
Official kabisa.
Huoni kwamba Konde Gang inataka kuleta mapenzi na sio kazi? Kajala ni mpenzi wa Harmonize.
Kwanza unatakiwa ujue Kajala ndo mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndo mtu wa kwanza, yeye ndo alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndo alimuibua. Kajala ndo kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndo karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndo aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kali, unamuita nani wewe? Loveness. Kajala ndo amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asimjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimziki. Alikuwa hajui, hajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia. Na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambayo ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani.
Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6.
Kwa hiyo
Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe MWIJAKU milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, Kajala anambia MWIJAKU kasaini kwa mhasibu cash pet, umechukua shilingi milioni 2. Umeona na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka tu. Lakini kaja sio alikuwa hafanyi kazi.
Mjerumani kwa afanye kazi, sio?
Unaweza kufanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. Kajala ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, utasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo. Kwa hiyo Kajala amekwenda ku add value pale. Na wapeni tumpe miezi 6 Kajala. Konde Gang itakuwa next level kabisa katika hoja au katika nyanja ya tasnia ya entertainment.
Kwa hiyo atakuwa ni maamuzi sio ya manager, ni ya baby wa Harmonize.
Sio pale tunaposema unajua unapoweka taaluma toa mapenzi, inakwenda kuongea taaluma, uwezo wake wa kibinafsi, IQ, thinking capacity, uwezo wa kufikiria nje ya boksi, uwezo wa kufikiria nje ya boksi. Tutegemee investment pale, ni akili, uwezo wa mtu. Mfano kama kipaza sauti ya basi, hata mwewe BABALEVO anaweza kaongea, lakini angalia mimi ninavyoongea tofauti na yeye. Thinking capacity, neno linalotoka mdomoni. Kwa hiyo usiweke mapenzi. Kajala anakwenda kufungua mianya. Hata nyinyi sasa hivi mtapata nafasi. Zamani watu, kuna mtu anakuambia mwandishi, bwana nataka kuonana na Harmonize nimfanyie interview. Umeona bureaucracy ilivyokuwa kubwa eh? Lakini Kajala anakwenda kuweka utaratibu. Kila Alhamisi kutakuwa na utaratibu 1 to 1 kwa media kufanya interview na wasanii wa Konde Gang. Umeona wapi? Kila Alhamisi. Kajala nisamee, nimetoa siri. Najua nimetoa siri. Ilipasa kupasa kusema, lakini kila Alhamisi Konde Gang itakuja na utaratibu chini ya CEO Kajala kufanya interview ya 1 to 1 na wasanii wa pale, Harmonize akiwepo. Nyinyi mkiwa mnahangaika kumpata Harmonize mpaka afanye press, uongo kweli? Lakini kuna matukio mnataka tu kumuuliza ajibu, hamkuwa mumpate, lakini kupitia Kajala kutakuwa na utamaduni huo.
Umemzungumzia tofauti Kajala, lakini kuna wengine pia wanamzungumzia vibaya kwamba amerudi kwa Harmonize, njaa ndo zimempeleka, maneno mengi sana yanaongeleka. Pengine unazungumza nini labda juu kwa wale ambao wanamzungumzia hivyo?
Huyu anayemzungumzia anasema njaa, muangalie hali yake, jaribu kumfuatilia maisha yake. Ana vumbi mpaka kwenye pua. Hakuna asiyekuwa na njaa, ndio maana wote tupo hapa. Mimi napambana kwa sababu hakuna binadamu anayeridhika na kipato. Yaani kama sehemu kuna pesa nenda. Kwa nini asipate hela? Kwa nini sio binadamu? Kuna mtu asopenda hela hapa? Kuna mtu asopenda hela? Hakuna asopenda hela. Ni kweli anapenda hela, hata mimi napenda hela. Wewe upendi hela? Wewe nikwambia hapo uondoke pangu pakavu utafurahi? Hakuna asopenda hela.
Lakini MWIJAKU.